Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Sam Charles. Basi namshukuru Mungu kwa pamoja nanyi siku ya leo. Acha tuende mara moja katika neno letu, tutaona kuhusu ni nani atakayeingia katika ufalme wa Mungu kwa siku ambazo zinakuja. Na katika dunia hii kuna aina mbili ya watu, kuna wamaskini na kuna watajiri. Swali ni hili: je, ni nani ambaye atakayerithi ufalme wa mbingu? Matajiri mahali wanapokuwa, wao wanaamini ya kwamba wako na maisha ambayo inawatoshelea, hawafanyi dhambi, basi wako na haki ya kuingia katika ufalme wa mbingu. Pia wamaskini wao kwa mtazamo wao wanaona kwamba wamepitia magumu, wamepitia shida mbalimbali, labda Mungu atawaonea huruma ili waweze kuingia katika ufalme wa mbingu. Tuone kwanza hali yao matajiri ni nini. Kuna mtu mmoja katika Biblia alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mali yake. Alimsogelea Yesu akamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kuingia katika ufalme wa mbingu? Biblia inasema kwamba Yesu alimtazama, alifurahia hiyo swali, akamwambia, umeuliza swali njema. Ili uweze kuingia katika ufalme wa mbingu, enda ukachukue mali yako ukayauze, alafu njoni uwagawie maskini, njooni unifuate, utaingia katika ufalme wa mbingu, na alafu utakuwa na hazina kubwa mbinguni. Lakini huyo jamaa kwa kuwa alikuwa na mali nyingi sana, akaangalia vile alistruggle, akaona kwamba ni jambo ngumu sana, akaona kwamba haitawezekana achukue mali yake ambayo alitesekea kwa muda mrefu, aende akaiuzishe, kisha agawie wa maskini, alafu amfuate Yesu. Ikawa ni swali ngumu kwake. Na hapo hapo Yesu akasema kwamba itakuwa ngumu sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbingu. Yaani itakuwa ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la shindano. Basi tutaona kwa jumla kiundani Yesu alimaanisha nini, sababu watu wengi wanajiuliza, yaani inamaanisha kwamba mtu akiwa tajiri hawezi kuingia katika ufalme wa mbingu. Bwana tusaidie. Lakini nataka nikwambia kwamba sio hivyo vile unavyofikiria. Maana tajiri katika ulimwengu wa kimwili haijamaanisha kwamba ni tajiri katika ulimwengu wa kiroho. Bwana tusaidie. Na haijamaanisha kwamba Mungu anachukia mtu ambaye ni tajiri. Unaweza kuwa uko tajiri na ni Mungu ambaye amekufanya uwe tajiri. Maana Mungu wetu ni tajiri. Asili ya Mungu ni utajiri. Mungu hapungukiwi na kitu chochote. Mungu wetu sio maskini, na wote ambao walimtumikia Mungu kwa haki na kweli aliwabariki akawafanya kuwa matajiri. Bwana tusaidie sana. Ibrahimu alikuwa mwaminifu mbele za Mungu na Mungu alimbariki akamfanya kuwa tajiri. Ayubu alikuwa mwaminifu mbele za Mungu na Mungu alimbariki akamfanya kuwa tajiri. Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu, Mungu alimbariki akamfanya kuwa tajiri. Kwa nini wewe pia usiwe tajiri? Siku ya leo hatujazungumzia kwamba uwe tajiri ili uingie katika ufalme wa mbingu, au uwe tajiri ili utembee katika mapenzi ya Mungu, au Mungu akubariki uwe tajiri. Lakini tunataka kuona ni aina gani ya mtu ambaye atarithi ufalme wa mbingu kati ya maskini na tajiri. Kumbuka ya kwamba tuzungumzie katika mambo ya kimwili. Bwana tusaidie sana. Acha tuende katika maandiko mara moja, katika kitabu cha Luka, mstari wa 10, sura yake ya 16 mstari wa 19. Biblia inasema ya kwamba palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, ambaye aliishi kwa anasa kila siku. Hapo penye mlango wake aliishi maskini mmoja jina lake Lazaro, mwenye vidonda mwilini nzima. Huyo Lazaro alitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka kutoka mezani kwa yule tajiri. Hata mbwa walikuwa wakija na kuramba vidonda vyake. Wakati ukafika, yule maskini akafa, nao malaika wakamchukua akae pamoja na Abrahamu. Yule tajiri naye akafa na akazikwa. Kule kuzimu alipokuwa akiteseka, alitazama juu akamwona Abrahamu kwa mbali, naye Lazaro alikuwa karibu yake. Hivyo yule tajiri akamwita, Baba Abrahamu, nihurumie na umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake ndani ya maji aupoze ulimi wangu, kwa sababu nina maumivu makuu kwenye moto huu. Lakini Abrahamu akamjibu, mwanangu, Kumbuka kwamba wakati wa uhai wako ulipata mambo mazuri, lakini Lazaro alipata mambo mabaya. Lakini sasa anafarijiwa hapa, na wewe uko katika maumivu makuu. Zaidi ya hayo, kati yetu na nyinyi huko kumewekwa shimo kubwa, ili wale wanaotaka kutoka huko kuja huko wasiweze, wala mtu yeyote asiweze kuvuka kutoka huko kuja kwetu. Akasema, basi na kuomba umtume Lazaro aende nyumbani kwa baba yangu, maana ninao ndugu watano, awaonye ili wasije nao wakafika mahali hapa pa mateso. Abrahamu akamjibu, ndugu zako wana maandiko ya Musa na manabii, wawasikilize hao. Yule tajiri akasema, hapana, baba Abrahamu, lakini mtu kutoka kwa wafu akiwaendea watatubu. Abrahamu akamwambia, kama wasipowasikiza Musa na manabii, hawataweza kushawishika hata kama mtu akifufuka kutoka kwa wafu. Haleluya, haleluya, mtumishi wa Mungu. Yaani maandiko hapo yanatueleza mambo muhimu sana. Amen. Maskini ambaye ameteseka, amepitia maisha magumu, ameishi maisha ya njaa, maisha ya taabu, lakini inawezekana anaweza kukosa ufalme wa mbingu bado. Katika Biblia Yesu alitoa mfano ya kwamba kulikuwa mtu mmoja alikuwa tajiri, alimkuta Yesu akamuuliza, nifanye nini niingie katika ufalme wa mbingu? Ile mfano ilikuwa kumaanisha kwamba tajiri ambaye Yesu alikuwa akizungumzia kwamba itakuwa ngumu tajiri kuingia katika ufalme wa mbingu, na yani itakuwa rahisi ngamia kuingia kupenya katika tundu la shindano. Yani alikuwa anamaanisha tajiri ni mtu ambaye anapenda vitu vya dunia, mtu ambaye hana muda na mambo ya Mungu, mtu ambaye ukimwambia twende kanisani anakuambia niko na kazi siku ya leo, hana muda hata kidogo. Mtu ambaye amesahau mambo ya Mungu, anaweza fanya siku moja siku mbili bila kuomba. Yani hana uhusiano mzuri na Mungu, yani anasamanisha vitu vya dunia. Mtu ambaye hana huruma, hana roho ya huruma, anaweza kubali kumtoa ndugu yake, anaweza kubali kumsaliti ndugu yake, anaweza kubali kuharibu kila kitu chake chote katika ulimwengu wa kiroho ajili tu ya mambo ya dunia. So maandiko haya yanatueleza kwamba mtu ambaye anapenda pesa, anapenda vitu vya dunia, yule mtu ni tajiri, lakini hawezi kuingia katika ufalme wa mbingu. Tukisoma Timotheo wa kwanza 6:10, Biblia inatuambia kwamba kwa mtu ambaye anapenda mali, yani pesa, hiyo ni mzizi ya kila kitu chote duniani kibaya ya shetani. Yani ikiwa wewe unapenda pesa, unapenda utajiri sana, basi uko na hizo tunda za kishetani, uko na tabia za kishetani ziko ndani ya maisha yako, hauwezi kuurithi ufalme wa mbingu. Lakini mtu ambaye ako na roho nzuri, roho ya huruma, roho ya kuwasaidia watu wengine, huyo ndio maskini ambayo Yesu anavyotueleza. Yaani anakubali ajinyime, ampe mtu mwingine. Anaweza kuwa na dola 2, anachukua moja na pia watu wengine wajisaidie. Huyo ndio maskini. Bwana tusaidie. Unaweza kuwa uko maskini katika ulimwengu wa kimwili, hauna pesa, hauna nyumba, lakini uko tajiri katika ulimwengu wa kiroho, sababu uko na roho nzuri, roho ya upendo, roho ya unyenyekevu, roho ya hekima, roho ya kuwasaidia watu wengine. Hiyo ni umaskini ulimwengu wa kiroho, wa kimwili, lakini ni utajiri katika ulimwengu wa kiroho. Na pia unaweza kuwa tajiri katika ulimwengu ya kimwili, yani uko na pesa lakini hauna roho nzuri, unawafanyia watu wengine vibaya. Mungu amekubariki na pesa, lakini hizo pesa ama hiyo utajiri unaitumia kwa njia mbaya, unawaangamiza na kuwaonelea wa maskini, watu wanaoteseka. Unatumia hizo pesa, hiyo utajiri yako kwa kuwadharau watu, kwa kujisifia, kwa kuona kwamba wewe uko na power, uko na nguvu na uwezo ya kufanya kila kitu. Bwana tusaidie sana. Mungu anataka sisi wakati anapotubariki tuwabariki watu wengine. Hapo ndipo baraka za Mungu zinaendelea kudumu tele katika maisha yetu.
Lakini Mungu amekubariki kwa level fulani, unaona sasa wewe umeweza yote. Unaona kwamba dunia yote ni yako. Haukumbuki tena Mungu, hauna muda wa kutosha na Mungu, haujipii nafasi ya kumtafuta Mungu. Oh, kila Sunday wewe ni biashara tu kwenda mbele. Oh, eti kila siku ya Mungu ndio wateja wanakuanga wengi. Kuna mtu anaamini hivyo. Bwana atusaidie sana. Yaani unaamini kwamba hiyo siku ndio mambo mazuri yanakuanga. So hauna muda na Mungu. Mungu anajali sana watu ambao ni maskini na watu ambao wamepitia tabu. Kama wewe ni maskini mahali unapokuwa na unapitia tabu, na kama hujishirikishi katika mambo mabaya, mambo ya kuangamiza watu au wizi, sababu kuna watu wengine ni maskini na ile hali ya umaskini inamfanya aweze kufanya vitu vibaya vibaya kama usharati, wizi na mambo mengine. Na alafu analeta hiyo sababu mbele za Mungu, oh, sina la kufanya, niko na watoto sijui nitawalisha nini, ndio kwa maana niliamua niende kufanya wizi. Oh, niko na watoto inabidi waende shuleni, ilibidi basi nianze kufanya ukahaba ili nione vile nitapata pesa kidogo ya kuweza kulisha watoto. Na hata nikwambia kwamba hakuna hali ya kujitetea kama hiyo mbele za Mungu. Uwe maskini, kubali kuishi na hiyo hali ya umaskini ukitenda mema, maana Mungu anajua yale unayoyapitia katika ulimwengu wa kiroho, basi hayo uko tajiri. Lakini usikuwe uko maskini na bado unatembea katika dhambi kwa hali ya kufunika na kujitetea katika ile hali ya umaskini. Ati huu mimi ni mwizi, ndiyo nakubali, sababu nilikuta sina kazi, nimetafuta kazi nimekosa, ndio kwa maana nimefanya hivi. No, hile haijakuwa sababu ya kujitetea. Kukosa kazi haiko sababu ya kufanya dhambi. Kukosa pesa, kuwa maskini haijakuwa sababu ya kukufanya kutenda mabaya kwa watu wengine. Mungu anajali sana wamaskini na watu wanaopitia tabu. Bwana tusaidie sana. Kwa mfano, kuna huyu mjane ambaye alimuomba Mungu katika imani, akinyenyekea na akijiweka karibu na Mungu, akisahau mambo yote. Bwana tusaidie sana. Huyu mjane alinyenyekea mbele za Mungu, alimtafuta Mungu, alikuwa hana pesa, hana kitu chochote kuliko huyo utajiri ambaye alikuwa na pesa, alikuwa na utajiri, lakini alikosa nafasi ya kumtafuta Mungu ajili ya utajiri wake. Bwana atusaidie sana. Amen. Haleluya. Pia maandiko haya ambayo yanatueleza kuhusu tajiri na Lazaro yanatufunza kwamba tuwaende kuwaandaa ndugu zetu bado ingali mapema. Tuwaandae ndugu zetu bado ingali mapema. Shirikisha ndugu yako mahali unapokuwa. Ikiwa unajua wazazi wako hawajamjua Mungu, wazazi wako hawajaokoka, basi ikiwa wewe ulipata hiyo neema, chukua nafasi ya kuambia wazazi wako, ya kuanza kuwahubiria. Watu wa karibu yako, watu wa familia yako, wao watu wa kwanza kupata matunda mazuri ya wokovu wako. Kama wewe umeokoka, basi kuwe jambo muhimu sana ya kuwashirikisha ndugu zako kwanza mbele. Itakuwa vigumu sana uende uwahubirie watu wa mbali. Unatamani watu wa mbali waokoke, lakini kwa familia yako hakuna mtu ambaye ameokoka. Unakuta mtu ameokoka, lakini mke wake ambaye analala naye kwa kitanda kimoja hajaokoka. Wazazi wake ambao wamemlea hawajaokoka, na ile haina faida kwako. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, mzazi wako kama ameokoka na wewe umeokoka, hiyo ni jambo muhimu sana. Kuna mtumishi mmoja nilikutana naye, nikamwambia, nikamusalimia sana, nikamwambia mbona sijawahi kuona wazazi wako? Akaniambia kwamba wazazi wangu huwa hawapatikani mara nyingi sababu wao hawajaokoka. Nikashangaa sana kuona yeye ni mtumishi, yeye ni mchungaji, lakini wazazi wake bado hawajaokoka. Yaani inamaanisha ya kwamba anawahubiria watu wengine wapate neema ya wokovu, lakini kwa nyumba yake bado kuna wale wanahitaji hiyo neema, wako na kiu ya wokovu. Amen. Acha wokovu ambayo tumepata iwafalie pia wandugu wa familia. Wandugu wa familia wanahitaji ile wokovu, matunda yaanzie katika ile wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huyu tajiri wakati alipopata mateso makubwa sana kuzimu akiungua, alitamani Lazaro amvuvie tu Toni moja tu ya maji, lakini haikuwezekana. Akasema basi munisaidie, mwende mpatie wazazi wangu na ndugu zangu habari ya kwamba huko ambako ninaishi napitia mateso, waache mambo ambayo wanafanya, waache ili waurithi ufalme wa mbingu. Lakini hapikukuwa hiyo nafasi, maana Biblia inasema Abrahamu alimjibu akamwambia, bado huko duniani, kule duniani kuna manabii, kuna watumishi wa Mungu wanahubiria kila siku, bado neema iko kwao, ijapokuwa hawawaheshimu, hawawasikilizi, lakini ile neema bado iko huko. Si lazima mtu atoke huko, yani mtu ambaye amekufa aende awaambie ndio wataamini. Hapana. Thibitisho ziko nyingi sana, lakini watu bado ni wagumu. Bwana atusaidie. Abrahamu akamwambia kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani tena. Basi ndugu yangu, mahali unapokuwa, tuanze kufikiria, tungali na muda, tungali na opportunity, neema bado ingali. Anza kutengeneza, tafuta uhusiano mzuri na Mungu, wasamee watu, tafuta uhusiano mzuri na watu wale ambao walikukosea na wenye ambao ulikosea. Anza kutengeneza pamoja nao, anza kutengeneza, bado muda ungali, ili baadaye huko mbele usije ukajuta. Anza kuwashirikisha ndugu zako, jamaa na marafiki, majirani zako, wahubirie kuhusu wokovu, maana bado muda ungali. Hii muda isipotee bure ukitenda maovu, maana siku ni chache tu ambazo zinabaki. Maisha ya mwanadamu haichukui muda mrefu, ndugu yangu. Maisha ya mwanadamu ni muda mfupi tu. Anza kutafakari kuhusu hayo. Neema ya Bwana ikutembelee, neema ya Bwana ikuguse. Anza kuwa mhubiri kwa familia yako, anza kuwa mhubiri kwa watoto wako, anza kuwa mhubiri kwa mke wako, anza kuwa mhubiri kwa wazazi wako. Usikubali tu kuurithi ufalme wa mbingu peke yako, bali tazama hawa ndugu wengine ambao wanahitaji kusikia neno, wanahitaji wokovu. Itakuwa ni raha sana, itakuwa ni heri sana uweze kuurithi ufalme wa mbingu pamoja na ndugu zako. Uwe nabii wa kwanza kuwahubiria ndugu zako, uwe mtumishi wa kwanza kuwahubiria ndugu zako. Usiende kuhubiria tu watu wa mbali ambao labda watasikia neno, na wakati kuna watu labda hiyo neema ingetembelea kwao, na ni watu wa karibu yako, watu wa familia yako. Bwana atusaidie sana. Biblia inasema katika Luka 16:31 kwamba ikiwa hawamsikilizi Musa na manabii, hakuna yeyote ambaye atawaconvince. Hakuna. Yaani inabidi sisi ambao tungana neema ya kuishi tusikilize hao watumishi wanaotuhubiria, hawa manabii wanaotuhubiria, tuwasikilize, tuwashike mikono miwili. Bwana atusaidie sana. Kwa mfano, mtu ambaye anasikia neno la Mungu kila siku ya Jumapili na bado hajatengeneza, ni kama huyo mtu tajiri ambaye ama ndugu za huyo mtu tajiri ambao walikataa ukweli. Bwana tusaidie sana. Ni kama ndugu ya huyo tajiri ambao wamekataa ukweli, ama ni kama huyo tajiri, sababu huyo tajiri ni mtu ambaye hakuamini neno la Mungu. Aliishi katika maisha ya raha, ya furaha, lakini hakujua ya kwamba Mungu anahitaji, Mungu anamhitaji. Hakujua kitu kama hiyo. Aliishi maisha tu ya kujifurahisha, pesa, pesa, hesabu, mathematics, hapa na pale, pokea wageni, maana matajiri wengi wanapokea wageni kila siku. Oh, Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kufika mwisho. Acha tuone kwanza kitu gani inatufunza siku ya leo kuhusu hili somo. Biblia inatufunza kwamba maisha ni mafupi. Ndugu yangu, mahali unapokuwa, maisha ni mafupi. Mtu yeyote ambaye anayekuhubiria neno moja ama mbili, usidharau, usipuuzie. Chukua hiyo neno, uishike, uiweke kwa Mungu, wewe uishike kwa moyo, uiweke kwa moyo wako. Basi ikiwa ni neno kutoka kwa Mungu, ishike, uiweke kwa moyo wako. Usiwadharau watumishi wa Mungu. Sikia nini wanakuhubiria. Usijitenge mbali na Mungu. Usiabudu vitu vya duniani. Kuna watu wamekata tamaa, wamepoteza matumaini ajili ya vitu vya dunia. Itakuwa heri upoteze matumaini sababu umemtafuta Mungu, hapana juu ya vitu vya dunia. Vitu vya dunia vinapita kila wakati. Hata uwe tajiri wa namna gani, kama una Yesu ni bure.
Pia kitu kingine, maandiko haya siku ya leo yanatufunza ya kwamba ufalme wa milele ni kweli, una uko na ni wa kweli. Basi anza kujiandaa namna ya kutafuta ufalme wa mbingu. Tafuta ufalme wa milele. Kitu kingine, Mungu anaona mioyo yetu. Mungu anaona roho zetu. Anajua nini tunayoyafanya, nini tunayotamani, nini tunayoyapitia. Anajua mahali tunapotoka na mahali tunapokwenda. Hata uwe maskini uwe tajiri, maisha yote ambayo unapitia shida na raha, Mungu anajua. Mungu ipo siku atakufariji. Hakuna kitu ambacho kinapita hivi ambacho Mungu hajaona. Hapana. Kila kitu, huwa anasema kila kitu kiko na mwanzo na mwisho, na kila kitu kiko na solution. Na mahali ambapo unaona kwamba solution ajili ya shida zako haipatikana kwa wanadamu, jua ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuleta solution. Pia kitu kingine kia maana sana ambayo tunajifunza ni kwamba leo ni siku ya wokovu. Haleluya! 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 Basi nina maswali kama mbili ama tatu. Je, unaishi maisha ya faraja ya kutafuta ufalme wa mbingu? Swali la pili, je, unatembea namna gani pamoja na watu maskini, watu wanaopitia tabu, watu ambao wanaobaguliwa? Unatembea nao namna gani? Je, unawapea thamani? Je, unawasaidia? Swali lingine la mwisho, je, upo tayari kwa kutafuta ufalme wa mbingu? Haleluya! Asante sana ndugu zangu, mbarikiwe. Mlikuwa nami mwinjilisti Sam Charles. Mungu awabariki mahali popote mnapokuwa na muwe na siku njema. Haleluya! Asante, asante.